Tunarejea kwake Steve Shitera, alikuwa anatufahamisha kuhusiana na hatua ya wachuuzi walioko katika soko la wakulima hapa Nairobi la kupinga vikali hatua ya serikali ya kaunti ya Nairobi ya kutaka kuwahamisha hadi katika eneo mbadala sehemu iliyojengwa katika barabara ya Kangundo. Wanalalamika kwamba pengine hawatapata biashara. Sijui tetesi zao zipi zingine zaidi. Je, ni kwa kuwa hawakuhusishwa katika mpango huu wa kuwahamisha ama ni kwamba inakuwa wepesi zaidi kwa wao kusalia hapa karibu na katikati mwa jiji kuweza kufanya biashara zao?
Asante sana Nimrod, bila shaka pole kwa hitilafu hiyo ambayo iliweza kutukumba hapo awali na shughuli za biashara tulimo utatanishaji wa mitambo bila shaka ni jambo ambalo halikosi. Na kurejea hapa katika soko la wakulima ambalo linajulikana kama Marikiti na wenyeji wa jiji la Nairobi, ni kwamba ni soko lenye shughuli chungu nzima kama vile unavyoona nyuma yangu. Shughuli hapa ni kama za mchwa, na kwa sasa tu tutaongea tu na wafanyabiashara katika eneo hili ambao watatueleza tu shughuli za soko hili ziko vipi, serikali ya kaunti labda kama imewashughulikia vilivyo, na soko jipya ambalo limejengwa katika barabara ya Kangundo kama itapunguza msongamano katika soko hili. Na nimeweza kuongea na wafanyabiashara hapa na wamenielezea pia kwamba ukame ambao umeikumba nchi hii maeneo tofauti tofauti pia yanaathiri bidhaa katika soko hili la Marikiti. Nitaungana naye Margaret Wamboi ambaye anasema hapa anajulikana kama Magi, atuelezee shughuli hapa Marikiti ziko vipi na upanuzi wa soko hili kupitia ujenzi wa soko jipya la Kangundo kama litawafaa. Tuanze kwa majina alafu tuelezee shughuli hapa Marikiti.
Shughuli zetu huku mali imekuja ikiwa si kamera vile, kwa sababu kiangazi haikuifanya iwe kubwa, na tena kuna shortage ya mali, hata unaona kuko vacancy huku sababu zinakuja kidogo kidogo.
Na issues za serikali ya kaunti labda kuwashughulikia, kuna soko jipya ambalo limejengwa Kangundo Road, labda litasaidia kupunguza msongamano hapa.
Na mbona hii inaonekana kama iko sawa tu na hii magari sasa sioni kama huko kuko na parking juu huko ndio njia yangu napitianga huko, na mimi naangaliaga hiyo, naona niko na wasiwasi vile tuko na magari mingi huko kama mia sijui magari more than 1000.
So kidogo unasema ni soko ambalo,
Sina uhakika vile tunaweza tosea as a wholesale market.
so ni soko ambalo hili linafaa kusalia.
Fadhali tukiwa tu hii juu hii tumejua kupanga, hiyo si kubwa vile.
Na shughuli hapa labda serikali ya kaunti hapa imewashughulikia kivipi? Mko sawa? Maji, bidhaa?
Huku tuko maji iko, usalama uko, hata stima iko, choo tuko nazo, hatuna shida.
Margaret Wamboi huyo anasema kwamba hawana shida katika soko hili la wakulima. Nitaongea tu na wafanyabiashara hapa kadha wa kadha, watuelezee tu hisia zao tofauti. Tueleze majina alafu utueleze labda shughuli ya upanuzi wa soko la Kangundo Road labda kama litawafaidi.
Unajua, jambo la kwanza bado hatujui na hatuko sure, kwa sababu walituambia ita take like about 5 years to come, alafu sasa ndio watuambie the way forward, lakini kwa saa hii we are still in a dilemma, hatujui. We don't know that we are going whether to migrate or not, hatujui. So we are still going on with our own business, hatujui.
Ni soko ambalo linaonekana ni soko kubwa, labda unaona kwamba litapunguza msongamano katika soko hili la Marikiti.
Okay, kulingana venye tuliambiwa, hiyo soko ni kubwa, wanatuambia itakuwa kubwa like about the double of yenye tuko nayo saa hii. Sasa unajua, lakini sasa kulingana venye walituambia, until the action takes place, tuone yenyewe venye walisema ni kweli, hapo ndio tutajua yenyewe ilikuwa kubwa. Juu wanatuambia itakuwa kubwa, itakuwa mara mbili ya hii.
Labda unaona ni juhudi ambazo ni za kupongezwa kutoka kwa serikali ya kaunti kuwafikiria na kuwajengea soko lingine, labda kupunguza ule msongamano ambao tunaongelelea.
Jambo la kwanza naweza sema ni wametufanyia vizuri hivyo venye wanasema, Kutoka mahali hapa kutupeleka huko mahali wanasema huko Kangundo, lakini pia yetu ni challenge kwetu sometimes, kwa sababu in other ways, kwa sababu most times our customers most of them wanakuja around, they are just around. Kwa hivyo tuna expect ya kwamba pia watu waangalie sana, kwa sababu huko pia mahali ambapo wanasema pia si mbaya, hatujakataa, ni place kubwa mahali ambapo tunaenda, lakini sasa kama ni hivyo, our customers pia watu waangalie. Our customers wanatoka around hapa, so tunaweza lose most customers pia. Despite of us being given that large surface yenye wanatuambia, pia we might lose some customers.
Kwa hivyo nyinyi kama wafanyabiashara katika eneo hili la Marikiti Wakulima Market, mawaidha yenu labda yanaweza kuwa ni yapi?
Okay, according to us tunaweza tamani kama itawezekana, our desire ni tuendelee na mahali tuko, because maybe watu enlarge this place venye iko hivi, watu enlarge pia hivyo, instead of them kutupeleka mahali kwingine, pia itakuwa our desire pia.
Na labda kuna mama mmoja pale ameongelelea kuhusu kiangazi ambalo kiangazi kinazidi kukabili nchi hii, labda imewa affect kwa njia moja au nyingine.
Imetu affect kwa sababu kumekuwa na shortage kubwa sana. Like now mimi huwa na deal na watermelon. Watermelon imekuwa na upungufu kidogo because most places zenye tunatoa kwa shamba hatupati. So it forces us kwenda even hata nje ya nchi. Tunaenda kama Uganda, Tanzania, tunapata huko mali yetu. So huku Kenya nitasema ni places kidogo tu tunapata mali yetu, kwa sababu mimi niko sector ya watermelon. So tunakuwa na hiyo pigo kubwa sana kwa sababu ya hiyo shida ya nini, ya hiyo ya ukame, hiyo shida ya ukame.
Nimrod, hao ni wafanyabiashara, lakini pia nitaongea na mteja ambaye amekuja katika soko hili. Nimemwona kuna kifurushi hapa cha kubeba mali yake. Atueleze tu labda umekuja kufanya nini hapa?
Okay, mi nimekuja kununua vitu hapa kwa hii soko ya Marikiti. Nimetoka huko upande wa Grogan na hii kiangazi imetuadhiri sana kama wateja wa hii soko, na pia vile tunasikia ati inaweza hamishwa, pia tutaathirika juu hatutaweza kuwa tukienda huko mbali hivyo.
Kwa hivyo unasema soko likihamishwa litawaathiri kama wateja,
Ya, soko ikae tu hapa ili tuwe tunakuja kununua hapa badala ya kwenda huko juu hatutaweza kuwa tunaenda huko Kangundo.
lakini idadi ya wakazi wa jiji la Nairobi inazidi kuongezeka. Labda ni mipango ya serikali ya kaunti pia kuongeza masoko labda.
Okay, hata kama watu wanaongezeka, lakini still sisi tutaathirika juu hatutakuwa tunaweza kwenda huko mbali hivyo kununua vitu, so afadhali hii soko ikae hapa, nao wakazi wa pande hiyo nao wajengewe soko huko.
Nimrod, umesikia mwenyewe wakazi wa jiji la Nairobi inasemekana kwamba wataathirika iwapo shughuli hiyo ya kuhamisha baadhi ya wafanyabiashara hapa kuwapeleka katika soko jipya la Kangundo Road, na ni ombi lao kwamba soko hili lipanuliwe lakini lisalie tu. Bila shaka tutazidi tu kukujuza mengi kutoka kwa pindi tutakavyopata tu papa hapa katika soko hili la wakulima, na tutakueleza tu ni hatua zipi ambazo serikali ya kaunti inachukua kama itawahusisha katika kuwahamisha. Unaona ni soko lenye shughuli nyingi, na ndivyo tu mambo yalivyo hapa. Tutazidi tu kujuza wasikilizaji wetu ni vipi mpango huo mzima wa kuhamisha wafanyabiashara kutoka soko hili utakavyokuwa.